Mimi nakwambia. Sasa hivi mnaona injili ya Mungu kama ni uchafu. Hii neno la Mungu hatusomi. Shetani anawateka sana. Kuangalia movie unaweza masaa 24. Kuangalia mpira dakika 90 unaweza masaa 24. Lakini kusoma neno la Mungu shetani anakupitia na kupiga upofu na kataa. Na kushauri kwa moyo wako wote, anza kusoma neno la Mungu. Kuna kipindi kitafika ili neno la Mungu litakuhukumu kwa kufanya dhambi zako za dunia. Nilishakwambia tunaweza tukakupa mali zote duniani, tukakupa pesa, majumba, kila kitu. Bila ndani yako kuwa na Yesu, bila ndani yako kuwa na neno la Mungu, uingi mbinguni, uingi mbinguni. Nakwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, lazima nikwambie ukweli. Usiposoma neno la Mungu, neno la Mungu lisipokaa ndani yako, ukiendekeza upumbavu, ujinga ujinga, unaingia kwenye TikTok, Instagram, unaangalia nyimbo za cheza uchi, unaangalia video za uzinzi, wanafanya mapenzi, malavu story, watu wanashikana shikana na nini, unaangalia mambo, we Mungu wako amekuwa kubeti, we Mungu wako amekuwa mademu, unaangalia watu wamevaa uchi, we unaangalia vitu vichafu kwenye mitandao ambavyo mpendezi Mwenyezi Mungu. Ili neno la Mungu litakuhukumu. Siku zinahesabika. Acha dhambi. Leo unahubiriwa kwenye mitandao, unatukana, unadharau. Unapewa kipeperushi cha kuokoka, cha kusoma neno la Mungu unakataa. Lakini kwenye mambo ya kidunia unapenda. Siku zinahesabika. Rekebisha mtazamo wako. Anza kuokoka, mpokee Yesu. Acha dhambi.